Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku ya leo napenda tujifunze somo moja ambalo linahusu mihimili mikuu mitatu ya wokovu, ili uweze kusimama na kuishi wokovu. Kuna mambo matatu ambayo unatakiwa kuyamiliki au kuyafanya. Jambo la kwanza ni unyenyekevu. Jambo la pili ni uvumilivu, na jambo la tatu ni maombi. Moja kwa moja napenda nianze na somo la unyenyekevu. Unyenyekevu huwezi kuupima kwa macho. Hauwezi kutazama mtu namna anavyoishi, namna anavyoenenda ukasema huyu ni mnyenyekevu kwa kumtazama tu kwa macho ya kawaida. Hapana. Na unyenyekevu haupimwi kwa upole wa mtu, jinsi unavyozungumza naye, huo sio unyenyekevu. Unyenyekevu unapimwa kwa kutazama jinsi mtu anavyozitii sheria za Mungu, anavyotii sauti ya Mungu, anavyozitii amri za Mungu. Ndivyo unaweza kusema huyu mtu ni mnyenyekevu. Na katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Biblia inatueleza wazi kwamba yatupasa tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ambao ndio mkono ulio hodari, ambapo ukishakwisha kunyenyekea, Biblia inatueleza ya kwamba utakwezwa kwa wakati wake, ambapo Mungu ndiye atakayekufanya wewe, atafanya jambo lolote ili uweze kukwezwa kwa wakati wake, kwa sababu tu umekuwa mnyenyekevu. Nichukulie mfano katika familia ama katika ndoa. Wanandoa wanavyokuwa wawili, mke anamsikiliza mume na mume anamsikiliza mke, inakuwa ni rahisi sana katika kuweza kufanikiwa katika mambo yao, kwa sababu wote wawili wananyenyekeana. Tuchukulie hali ya kawaida katika familia zetu, maisha ya kila siku. Mtoto anavyokuwa ni mnyenyekevu kwa wazazi wake, mtoto yule atakavyokuwa amehitaji kitu chochote kutoka kwa wazazi wake, huwa anaweza kukipata, kwa sababu tu wazazi wanatambua kwamba mtoto huyu anatunyenyekea sisi kama wazazi. Na ndivyo Baba yetu wa mbinguni anavyokutazama wewe. Anahitaji kwanza unyenyekee ili aweze kukupatia kitu kile ambacho unastahili. Bila kunyenyekea hakuna kitu chochote ambacho unaweza kuvuna kutoka kwa Mungu. Watu wengi wamekuwa wakiomba maombi na wamekuwa wakilia sana machoni pa Bwana, lakini kwa sababu wamekosa roho ya kunyenyekea, wamekosa nguvu ya kunyenyekea machoni pa Bwana, wanakosa roho ya kujibiwa maombi, wanakosa kujibiwa maombi ni kwa sababu ya kukosa nguvu ya kunyenyekea. Hivyo basi, unyenyekevu ni jambo la muhimu sana machoni pa Bwana. Unyenyekevu ni kitu ambacho kinaweza kikakuunganisha moja kwa moja ukakutana na Mungu aliye hai. Huwezi kuwa mnyenyekevu wakati huo unaiendea dhinaa. Huwezi kuwa mnyenyekevu wakati huo unauendea uongo. Huwezi kuwa mnyenyekevu wakati huo unauendea husuda. Huwezi kuwa mnyenyekevu wakati huo unaendekeza uadui baina yako na ndugu zako. Kwa hiyo ni sharti uachane na matendo yote ambayo ni mabaya ili uweze kumnyenyekea Kristo aliye hai. Na kumnyenyekea Kristo ni kutii sauti yake, kutii amri zake, uweze kusema naye anataka ufanye nini na kwa wakati gani, anahitaji ufanye nini na kwa wasaa gani. Kwa hiyo nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Kuna manufaa sana kunyenyekea, unyenyekevu. Kuna nguvu katika unyenyekevu. Ipo nguvu ya ajabu katika unyenyekevu. Unaponyenyekea ndipo unaweza kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Unaponyenyekea ndipo unaweza kupokea yale majibu ya maombi yako kutoka kwa Mungu. Jitahidi sana kunyenyekea mkononi mwa Bwana. Jitahidi sana kunyenyekea sauti ya Bwana. Sikia sauti ya Bwana inasema nini juu ya maisha yako. Pengine umekutana na magumu unatamani yatatuliwe, lakini usiponyenyekea sauti ya Bwana inataka nini, huwezi kupokea majibu yako, huwezi kutatuliwa shida zako. Hivyo ili utatuliwe shida zako ni sharti unyenyekee. Mwingine anatamani kupokea baraka kutoka kwa Mungu, anatamani kupokea vitu Mbalimbali kutoka kwa Mungu, lakini anakosa kunyenyekea. Jaribu chukua hatua za kunyenyekea ili uweze kukutana na Mungu. Ukutane na Mungu wako wewe kama wewe kwa njia ya kunyenyekea. Njia pekee ya kupokea kitu kwa Mungu ni kunyenyekea. Nimejaribu kuelezea namna ya unyenyekevu ulivyo, na ninatamani uweze kukulia unyenyekevu na uweze kuishi unyenyekevu, uweze kupata matunda yaliyo chanya kupitia unyenyekevu. Mungu akubariki sana. Nategemea mabadiliko kutoka kwako, nategemea uweze kubadilika, kuweze kupokea matunda ya unyenyekevu. Mungu akubariki sana.